Eneo la kaskazini ya Kenya ni pana na lenye utajiri wa tamaduni na vivutio vingi vya watalii, ingawaje rasilimali hizi hazijawahi kutambulika na kutumiwa kikamilifu. Maeneo ya Loiyangalani, Ziwa Turkana, Maralal na mbuga ya kitaifa ya wanyama ya Sibiloi ni baadhi ya maeneo ambayo yanaweza kuwavutia pakubwa watalii. Sakafu ya ardhi, vivutio na mazingira ya kupendeza ambayo yanashuhudiwa katika eneo hili na wanyama wa porini wa jangwani wanaopatikana katika eneo hili ni mwafaka kuwaburudisha watalii na kuwapa mazingira mwafaka ya mjini. Bodi ya kushughulikia masuala ya utalii humu nchini inatarajia kutangaza maeneo kama haya ambayo hayajafahamika na kutumiwa ipasavyo kwa lengo la kupanua maeneo ya kitalii na uwekezaji hasa katika kaunti mbalimbali humu nchini.
It is not a one-off festival and then everybody disappears. The continuation of infrastructural development that we have witnessed is a plus, and the county has done a lot in this. They have also put together a strategy plan to be able to even invite investors. So what we are looking at, number one, is to be able to achieve a global arrival of 20%.
We want to use culture as an opportunity to earn income by through tourism promotion, and also expose this part of the county, which is very vast, very far away, far, far located from the capital, both Marsabit and also Nairobi, to attract and investors to come and look at the opportunities available.
Akiongea wakati wa tamasha ya 9 ya kila mwaka ya kitamaduni ya eneo la Ziwa Turkana, afisa mkuu mtendaji wa bodi hiyo Jacinta Nzioka alisema kuwa hafla hiyo ya siku 3 ni mojawapo ya njia za kudhihirisha na kuonyesha utamaduni wa eneo hilo.
We will encourage packaging of tours in this region by our trade, so that when guests come, this is part of the itinerary that they come and see. The other thing, of course, is to be able to encourage participation from this area in the global arena, so that the world gets to know what there is.
Serikali ya kaunti ya Marsabit ilikuwa imetenga shilingi milioni 28 kwa minajili ya tamasha mwaka huu ambayo ilikuwa ikilenga kuwavutia washiriki 5,000 wanaojumuisha wafanyabiashara, watalii na wawekezaji mbalimbali.
We also share a long boundary with Ethiopia, 500-kilometer border stretch is an opportunity for trade interactions, is an opportunity for flow of goods and services, and we think we stand to gain more than Ethiopia because Kenya is slightly, the manufacturing industry is well advanced, and we can now take advantage of the huge population in southern Ethiopia.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya tamasha hiyo, mbio za masafa marefu za marathon ziliandaliwa na kuwavutia washiriki wapatao 650.